Yes, sisi kama mahakama ya burudani kutoka hapa Top Level, basi tunaye meneja Dingano katika mahakama na tumeweza kumfikisha dimbani. Of course, mimi naitwa wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani, sehemu pekee ambayo wewe unapata madini kibao, lakini pia cha msingi ambacho unatakiwa ni kufanya sharti moja ni kumwambia mwanao na mwanao amwambie mwanaye kwamba yes, mzigoni kuna kitu kipya. Of course we got meneja Dingano. Meneja, inakuwaje mzee? Kama kao kizazi, mbona umepoa meneja?
Good kabisa. Kama kaa. Ah, hapana.
Eh?
Niko vizuri.
Mji umechachuka bwana.
Mji umechachuka, sema tu nilipatwa na msiba.
Okay.
Babangu mkubwa. Si unajua?
Pole.
Yes, kwa siku hizi kwa sawa kitu, lakini niko poa. Kila kitu kinaenda, lazima maisha yaendelee.
Yes.
Niambie.
Okay. Okay, kuna vitu ambavyo meneja anataka tuzungumzie kwa sababu unajua Harmonize amedrop video mpya ya You Better Go. Watu walikuwa wanasubiria kwa hamu, lakini wakati ambapo wanafanyia promo aliannounce kwamba saa 12 jioni atachia video yake. Na of course tukaja kuiona video ya You Better Go, miongoni mwa video ambayo kwangu mimi ni video bora, na sio video tu, ile ni movie.
Yes, kweli.
Sasa nikasema kwamba ngoja nifike kwa meneja Dingano niweze kupata walau comment yake na atazungumzaje kuhusiana na hiyo video na kile ambacho Harmonize alichokisema kwamba huenda ikawa hii ndio video bora katika industry ya Bongo Flava. Hili nalo vipi?
Hii iko sawa.
Umekubaliana nayo?
Mzigo nimeuelewa na alichokiongea nilijua kitafanyika kitu gani, kwa sababu Harmonize namkubali kwenye kila kitu.
Yes.
Umeona wewe msiba? Sisi kwetu kwenye gengi tunaita msiba. Mtaenda kuzika wenyewe Kigoma All Star. So, unajua kuna kipindi muungano wale. Yes, kwa hiyo kwangu mimi Harmonize alivyoongea hivyo siwezi kushangaa kwa sababu kila siku anafanya vitu vizuri. Sawa, na ni msanii ambaye anapambana kwa nia na jasho la damu kuhakikisha kwamba mashabiki, sio bana, wa ndani Tanzania, Afrika Mashariki, Magharibi, Asia na dunia wanamsikiliza.
Yes.
Yes, lakini hata mimi nilivyoiona wakati anatoa ile video, mimi kidogo nilikuwa busy. Ila nikaja kuiangalia kwenye saa 2 saa 3 usiku baada ya kumaliza mambo yangu.
Yes.
Nikawa najiuliza, hii ni video au ni movie? Sasa kwa nini sasa Harmonize asiingie tu kwenye mambo ya movie? Kwa sababu unaona kabisa na uhitaji wa mambo kama hayo, afu watu unajua anajua yani kufanya kitu fulani, kwa sababu ukiangalia lile video ndugu yangu imeshiba. Angalia Harmonize sawa bana alivyokuwa mle ndani kama Mnyamwezi fulani hivi my friend. So, yes, angalia jinsi gani alivyounganisha vipande vya ile video, au sio bana?
Yes, yes.
Nimempenda director, sijui ni nani, sijamwangalia kwa ndani, lakini nimependa yule director aliyofanya ile kazi. Kafanya kazi kubwa. Kama Kenny shout out. Na kama Kenny kahusika shout out. Inawezekana kuna mazingira kwa tofauti, labda mengine nje, mengine labda wapi wapi wapi. Unajua zile.
Lakini kama Ivan yule.
Yeah. Yes.
Kama Ivan yule.
Ndio maana nikasema kama itakuwa Kenny shout out, kama Ivan shout out, kwa sababu ni watu wanafanya kazi na Harmonize, alafu waga wanamkimbiza Harmonize kuna vitu vingi sana kuna video. Na ni watu ambao wanafanya kazi nzuri sana wakiwa na Harmonize. Kwanza wanakuwa na confidence na Harmonize anakuwa na confidence na ndio maana nawapendaga sana wale watu. Nisoma. So angalia huu mzigo. Unarudia mara 100 kuangalia.
Unashawishi.
Yaani usiangalie alichokiimba, alichokiimba tumeshakizoea muda mwingi. Tumeshakisikiliza muda mwingi. Angalia, yani angalia movie linavyoanza. Wewe ushangaa anachokiimba kwa sababu tumeshasikiliza sana ile ngoma. Angalia ile video ndugu yangu. Unajiuliza, huyu Rambo kaenda kwa chukua Vietnam.
Okay.
Lakini mwisho wa siku Harmonize kila siku naongea kwamba ni msanii ambaye anaimba vitu vizuri na mziki wake mimi naweza nikasema kila siku naongea na vitamin music. Ukiusikiliza mziki wa Harmonize basi mwenyewe unafurahi, hata kama uko na njaa unakuwa mshiba, hata kama uko na stress za kuacha na mapenzi, ukisikiliza ngoma ya Better Go mwenyewe unajua yes. Acha nipumzike, wewe ondoka zako, maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku lazima tu appreciate kazi za wasanii wetu wanazozifanya. Harmonize ni msanii ambaye anapambana sana. Yaani mwenyewe mpaka sometime nikutana naye pale Konde Gang namwangalia, naambia blaza, wewe una nini? Ambia hamna dogo, nawe pambana, haya mambo yanawezekana ndugu yangu. Mimi napambana kweli. Naambia blaza, sio unapambana, wewe ni genius. Maana kuna kupambana au sio bana, ila wewe unafanya. Maana kuna kupambana na kufanya ni vitu viwili tofauti.
Kuna kupambana kufanya. Okay.
Sasa unaweza ukafanya lakini usipambane. Maana yake unaweza ukafanya kitu lakini usiwe na juhudi na kile kitu.
Sure.
Lakini ukipambana maana yake unafanikiwa kwenye kila kitu. Unaona what? Kwa hiyo mwisho wa siku hata mimi nikikanamba blaza, wewe unatumia kitu gani? Basi nipe basi, namba mganga wako na mimi kidogo.
Katika zetu.
Mshikaji anambia cool cool cool. Unajua lakini mwisho wa siku lazima tu appreciate kwamba jamaa anaimba muziki mzuri.
Yeah.
Sawa bana. Na mimi nilijua kwa nini hii nyimbo video inachelewa. Nilijua jamaa anajipanga sana ili aje kutoa kitu ambacho mashabiki wanapenda. Sawa bana. Nimependa yule mwanadada, nasoma sijui. Sijajua, hebu yani wewe utanielekeza vizuri, lakini nilivyoiangalia nilikuwa sijaelewa. Harmonize kashuka pale kaenda wapi Shell, kaenda kuchukua nini? Kwa nini cocktail?
Cocktail.
Nini kama kahawa fulani hivi.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Coffee.
Coffee, yes, good.
Akachukua kama mbili hivi, saa moja anakunywa yeye, ikiwa my baby iko kwenye nini? Ipo kwenye lendinga. Usio bana? Mwisho wa siku baby kapewa ile kofi. Yaani baada ya dakika moja namwambia simamisha, stop stop stop, kaa, unajua zile. Mamba akasimamisha. Sasa nikaona kama sijajua alikuwa amekunywa anatapika kwa sababu iko vibe, sijajua. So alivyokunywa nikaona kama ile gari lilivyosimama, si ndio bana, kama anakojoa fulani hivi, kumbe anatapika yani.
Kwa hiyo
Sasa sijajua anakojoa au sijajua anatapika, sijajua pale kipande kimeendaje. Kwa sababu mpaka sasa hivi nakiangalia sijapata jibu.
Kwa pale wewe unadhani kwamba ni mistake ama ni ubunifu?
Kwa haraka haraka ni kwamba nyimbo inavyoongelea na mwanamke alichokifanya pale ni sawa sawa na nyimbo ya Ibra na Harmonize. Unaikumbuka nini inaitwa ile?
Mdomo.
No. Yupo Gigy Money mle ndani. Inaitwaje ile ngoma?
Dharau.
Zarau. Unasoma? Sasa mle ndani nilichokiona kwanza yule mwanamke alivyomwaga ile kofi. Au sijui alikuwa anakojoa, sijui alikuwa anatapika. Ila mimi kwa ubongo wangu haraka haraka kwamba yule mwanamke yuko vyombo. You know what I'm saying?
Yaani ka
Kwamba anafanya vitu ambavyo yeye anataka yani. Sio kama Harmonize kutokana na ngoma inavyoongea au sio bana? Yeah, sometime unaona bana anachukua simu, so anakuwa vyombo, anakuwa vibe, mwamba akiongea msikilizi, you know what I'm saying? So kwangu mimi pale kipande niliona moja kwa moja kwamba yule demo alikuwa kashavasha.
Mitungi.
Sasa nani Harmonize kaenda kumchukulia kofi kwa sababu kofi ukinywa akiwa umelewa inakata.
Harmonize.
Umeelewa sijui?
Yes.
Kwa sisi ambaye sometimes tunatumia mambo fulani. Na unasema sijui ile inakata ile. Hata ukinywa yani ukilewa hata kama ukinywa maziwa inakata pombe. Kwa alienda kumchukulia ile ashushe mzigo kidogo hawe kwenye hali mzuri, lakini mwisho wa siku alivyokunywa ikarudi. Unaona sasa? Nipenda kile kipande. Kipande nilichopenda kingine, si ndio bana? Ni kile kipande ambacho Harmonize anamwambia yule she, au sio bana? Mbona mimi sina chochote, sina mchipuko, sina demu, sina nini, sina nini, simu zangu unazimind hichi unakichukua, unafanya hivi, unafanya hivi. Why? You know what I'm saying? Mwanamke unajua zile demu pale demu alitoa shit sana kumwambia Harmonize. Kaongea vitu vingi sana vya ajabu.
Yes.
Mchizi sasa akawa amekaa anamwangalia yule she. Sasa bana anakuja sometime anavuta nini ile inaitwa ile skanka sijui sigara sijui mimi sitaki kujua hizo vitu. Au sio bana? Anampulizia yule mwamba hivi. Alafu mwamba hivyo bwana kauzu, kauchuna tu. Unajua zile, lakini mwisho wa siku ngoma inavyoongelea na jinsi video ilivyotoka kwangu mimi point 3 Harmonize kachukua, na hamna video bora kwa mwaka huu zaidi ya ile.
Kwenye
Yes.
Okay, lakini pia mimi nimependa pia the way ambavyo Harmonize alivyo act mle ndani, na kitu ambacho umezungumzia ni kwamba mwamba kama ana asilimia fulani hivi za uigizaji.
Yes, of course. Yeah.
Yeah, alright. Sasa kuna kitu kingine ambacho mimi nimependa the way ambavyo Harmonize lugha aliyotumia pale. Kuna maneno fulani akaongea ni kama Kiingereza cha Kimarekani fulani hivi, Kijamaika hivi.
Mimi kwa haraka haraka naweza kusema Harmonize kama sio Mtanzania. Mara mwisho nilipiga interview kuhusu Samatta. Nikasema Samatta mimi sidhani kama ni Mtanzania. Hawezi kufanya vitu vya maajabu kama vile. Mwamba anacheza UEFA, Mwamba ameenda kucheza ligi kuu Uingereza, toka nchi tupate uhuru, hamna aloenda kufika pale. Kacheza, kawafunga hadi Liverpool, niliongea. Mimi kwangu mimi Harmonize ni msanii ambaye sifikiri kama huyu ni Mtanzania, lakini naweza nikasema hivi. Oya, mule mwamba alivyoongea zile slang. Si unanisikiza? Hebu mtafute Mwambino aongee vile. Mtafute Domo aongee vile.
Nani?
Mwamba anaongea slang. Oya, yule mwamba anajua.
Au sio?
Yule mchizi anajua. Unaweza ukasema alafu sasa form 4 ile.
Nani?
Hamna mwanangu, bosi wangu. Wewe unafikia na elimu yule?
Alifika mpaka form 4 eh?
Form 4 ndio elimu yake ya mwisho.
Kumbe.
Lakini angalia zile slang anazotema. Utasema kaenda Mzumbe na Mwijaku.
Mbona kama darasa 7 hivi?
Darasa 7 iko wapi? Niache kidogo, bosi wangu afika form 4 kafuta ujinga. Sawa, lakini mwisho wa siku slang anazoziongea, aya tufanye darasa 7. Anaongeaje vitu vitamu kama vile?
Sasa ujanja mjini.
Vitamin music, sio ujanja. Kupambana na kujua. Vitamin music, unajua Mungu akishafanya hivi hivi. Hata kama ukipindisha ni hiyo haipindiki mpaka Mungu.
Au Mungu akikupa kilema lazima akupe na mwendo.
Ehe. Sasa kama anakupa kilema kwa nini asikupe na mwendo? Unaona wachezaji wa mpira wana miguu, wanacheza mpira wanafunga enda Ulaya. Allah na sababu zake za kwenye kila kitu kwenye maisha. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tumheshimu Harmonize anachokifanya, lazima tumpe respect Harmonize, lazima tumpe maua yake.
Yes.
Sio mbaya na wasikiza sasa hivi kina Baba Levo sio kina, yani Baba Levo sasa hivi anamwataki Ibra kweli. Kweli. Baba Levo anamwataki. Yani ameshaona kabisa kwa huyu. Si ndio bana? Yaani kashashindwa. Sasa ameona dogo huu mwaka anaumaliza vizuri, anakuja kumfunika funika vitu fulani vyeusi. Blaza, Ibra tayari tumeshampeleka sehemu, sawa bana, kashangalishwa.
Okay, nadhani kwamba tutakuja kuzungumzia ya Ibra na Baba Levo, lakini pia kuna sehemu ambayo Harmonize ameitumia location ile ya katika treni ya umeme da.
The way ambavyo SGR.
S nini zile? S ni? SGR.
The way ambavyo
Zile yapanda zile bado.
Ukiangalia the way ambavyo inavyopita pale. Kama mbele.
Sio kama mbele Ulaya.
Afu Bongo.
Usiseme sio kama mbele, tukuza vya kwako. Ni kama mbele, yani ni mbele. Ni Ulaya kwa mwanangu alikotoka.
Vitu vile tumeshazoea nje.
Ndio tumeletewa sasa Tanzania. Kwa unafikiri nani yule?
Sasa si ndio Harmonize si ndio kaifanya? Utokea ilivyotea, kwani kuna msanii mwingine kashutia pale?
Mimi sijaona video yoyote ambaye kuna msanii ameweza kutoa ile kitu.
Ndio Harmonize.
Sijaona. Ndio Harmonize amefanya, ndio maana nimekwambiaje? Mimi najua hii Ulaya wapi. Huyu mwamba ametoka Sweden chache hapa, ametupa goma fulani hivi, amazing video kali au ndio ile. Mwisho nilimuuliza mwanangu, ajua Mama Samia au Mama Kizimkazi huyu. Show nikajua yes, maisha yanaendelea. Lakini mwisho wa siku mimi sikufikiria kama ni Tanzania ile. Kwa sababu mimi sijawahi kupanda ile tena.
Wewe ulizani nchi gani ile?
Nilijua Sweden alikwenda mwamba, kwani mwamba ametokea hapa mara mwisho.
Sasa safari Nigeria.
Achana Nigeria bana. Hapa tunazungumzia duniani. Alienda wapi? Ni Sweden. Sasa ile video yake ile ya nini ile ametoa wapi?
Ipi?
Ile mkwaju wa nini ile nyimbo yake ya nini ile? Harmonize ya nini ile?
Na
Kuna video moja ameitolea Sweden hapa alipoenda kupiga show nini nini.
ile Sweden au ni Canada unasema?
Canada, mashallah. Kidogo mambo yalikuwa mengi. Canada. Ile siaenda kutoa video ile ngoma gani inaitwa?
Hii mpaka kaimba na Jakes.
Sasa achana GX. Yes. Sasa nikajua kabisa ile remix ya nini ile amemtia yule mdada Msauzi sijui na yule Kameruni nini, mambo akawa mengi mle ndani Yeah, mashallah remixer.
Side nigga.
Nimesoma sijui. Nilijua ndo Canada. Kumbe kwa mama Kizimkazi. Sina ratiba na Dodoma, lakini lazima niende Dodoma. Nataka nipande sasa ndio nikafa mwisho siku sijapanda the Nduda.
Au sio?
Nasikia masaa kadhaa tu kwa Dodoma ongo.
Kama saa mawili matatu hivi.
Unaweza kufanya kazi Dodoma kwa Tanzania. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi Dodoma kwa kuja hapa Dar, ndio? Safi, lakini mwisho wa siku Harmonize kama Harmonize kwangu mimi binafsi. Kwangu mimi binafsi. Ndio? Alindwe, aongezewe ulinzi.
Yaani kina Mudi Nyama ongezeke mara mbili yake.
Yes. Na hii hapa nitamshauri kwa sababu ninaenda keshokutwa. Naenda kumwambia mamba ongeza ulinzi. Kivipi? Naambia ongeza ulinzi, mimi nimeshamaliza. Huko kitaa huko sio po?
So poa.
Mamba wanamkubali mwisho wa siku, tunajua mtu kishakubaliwa sana. Mbona hao sasa hivi mpaka sasa hivi wanamwataki mtu fulani? Lo kubwa, lo mbaya, Harmonize. Alafu unajua nilikuwa juzi, toka juzi jana nilikuwa sijaingia mtandaoni. No, niliingia mtandaoni lakini naingia natoka, naingia kwa sababu ya kazi, au sio bana?
Yes.
Kuna option moja nimekutana nayo na ambayo bosi wangu amesema uweze kuchukua nini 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 kwa sababu ya nini.
Sasa hiyo meneja, kodi hiyo sitoe kwanza. Hiyo tutaipiga baadaye. Lakini Bonge la pini hilo.
Alafu hiyo pini kali.